Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya AL-AQSA Online TV, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha kukutana tena katika maudhui muhimu sana katika maisha ya binadamu yoyote anayeamini kwamba kazaliwa. Leo tutaangalia nafasi ya mzazi, nafasi ya mzazi katika maisha ya mwanadamu. Ukiona ni binadamu, maana yake umezaliwa. Sasa tunaangalia nafasi ya huyo aliyekuzaa, aliyesababisha wewe ukawepo duniani. Tuanze na kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini kuhusiana na nafasi ya mzazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati la Isra aya 23 kwa kusema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah anasema, na amewajibisha Mola wako mlezi kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa mwabudu yeye Mwenyezi Mungu mmoja na wa pekee, wa bil walidaini ihsana. La pili alilowajibisha Mwenyezi Mungu ni kuwatendea wema wazazi wawili. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kwa kusema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Allah anasema unapaswa kuwafanyia wema wazazi wawili pale wazazi hawa wawili mmoja wao atakapoufikia ukubwa uzee akiwa pamoja na wewe, au wote wawili wameufikia uzee wakiwa pamoja na wewe mtoto wao. Kisha Allah akamalizia kwa kusema, fala taqul lahuma uffin, isitokee hata mara moja kutoa neno la kuguna, kuwagunia wazazi kwamba kuna kitu wamefanya au wameongea juu yako hukupendezwa nacho, kisha ukaonesha kuchukia au kukerwa na kile kitendo au kauli iliyosemwa na mzazi wako, ukatoa sauti ya kuguna. Allah amekataza hata kuguna tu, kuonesha hujaridhika na kile ambacho amekitenda au kukisema mzazi wako. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqul lahuma qawlan karima, na uzungumze nao, uongee nao wazazi wako kwa maneno makarimu, maneno mazuri. Hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu Abu Huraira anasema hivi, jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna mtu alikuja akamwendea Mtume Muhammad. Alipofika pale akasema hivi, ya Rasulullah, akasema hivi, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahaqu nasi bi husni sahabati ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtu gani duniani ambaye anapaswa kuishi naye kwa wema zaidi kuliko mtu mwingine? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, ummuka, mama yako. Yule mtu akarudia tena, thumma man, kisha nani? Baada ya mama anayefuatia nani? Mtume akarudia akasema ummuka, mama yako. Yule mtu akarudia tena akasema thumma man, kisha nani? Mtume akarudia akasema ummuka. Yule mtu akarudia tena mara ya nne, thumma man, kisha nani? Mtume akasema abuka, babako. Angalia katika hadithi hii, mtu amekuja kutoka huko, amekuja kujifunza dini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anauliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, duniani hapa kuna watu wanatofautiana madaraja na hadhi, ni mtu gani ambaye anapaswa kuchunga sana kuishi naye kwa wema, nisimfanyie mambo mabaya, nisimuudhi? Basi Mtume akasema unayepaswa kuishi naye kwa wema sana ni mama. Yule mtu akarudia tena, akarudia mpaka mara tatu. Mtume anarudia kusema mama yako, mama yako, mama yako ndio unapaswa kuishi naye kwa wema sana. Mara nne ndio Mtume akasema abuka. Hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inaonyesha nafasi ya mzazi, hususan mama. Na hii haimaanishi kwamba baba atende tuishi naye kwa ubaya, la. Angalia kwenye hadithi hii, mama amepata madaraja mangapi? Matatu, kwa sababu Mtume amerudia mara tatu, mamako, mamako, afu mara ya mwisho ya nne akasema babako. Hii ni kuonesha mama ni mtu muhimu sana, kwa sababu hata mwenyewe utakubaliana namna mchakato wa kupatikana wewe tokea ujauzito miezi 9, kabeba mimba peke yake. Baada hapo akaenda kujifungua, na kujifungua Ni nusu ya mauti. Kapata shida kujifungua mpaka wewe unatokea sasa katika mgongo wa ardhi, ni nusu ya mauti. Mama anahisi damu kabisa inanuka, mauti tayari anamjia kwa ajili yako wewe ukazaliwa. Baada hapo akaanza sasa mchakato wa kukulea mpaka ukafikia umri wa kuanza kujitegemea, miaka kwa uchache miaka 2 anakulea, unanyonya usiku, unasumbua, unalia, unajisaidia kwenye nguo zako, mama anakusafisha. Kiufupi, mama amepitia mchakato mzito mpaka unafikia umri wa kuanza kujitegemea. Sasa huhitaji msaada wa mama. Lakini baba hatusemi kwamba hana nafasi kama mama, ila wanatofautiana uzito, kwa sababu mama ndiye aliyepitia kwenye majanga mengi kuhusiana na wewe. Lakini wote kimsingi ni wazazi wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kuishi nao kwa wema wote wawili. Lakini tambua kwamba wanazidiana nafasi na hadhi na uzito wa kufanya wewe ukawepo duniani. Mpenzi mtizamaji, unatambua kwamba nafasi hii, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza namna hii? Wewe mzazi wako mpaka sasa unapoyasikiliza haya, yuko wapi na yuko katika hali gani? Huyu mzazi wako wakati mwingine alifanya mpaka mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, lengo ni kufanya wewe ule, uvae, uende shule. Leo Mwenyezi Mungu amekufungulia, umepata elimu nzuri, umeajiriwa au umejiajiri, una maisha mazuri. Mzazi wako yuko wapi, katika hali gani? Je, unajaribu kidogo kuhakisi kwa kulipa wema huu ambao mzazi alikutendea? Kimsingi huwezi, hakuna anayeweza kulipa machungu na mazito aliyopitia mzazi, lakini angalau kidogo kupooza kwamba mzazi anaweza akakaa pahala akasema, kwa kweli kwa machungu niliyopitia kumpata mwanangu huyu, leo ngoja na mimi nipumue kupata wema wake. Leo wazazi tumewaacha huko vijijini, Mwenyezi Mungu ametufungulia maisha na umaarufu, tunajulikana kila pahala, tuna uchumi mzuri, kama ni ajira una ajira nzuri, una kipato kizuri, lakini mzazi tumemwacha huko kijijini anaishi kwenye kibanda, chakula hakuna. Wewe huku mjini unakula chochote unachotaka na mke wako, wakati Mtume swalla salam anasema mtu ambaye anatakiwa kuwa naye karibu na kuangalia usimuudhi ni mzazi. Unadhani hapa kuna baraka mzazi kweli? Bila shaka hakuna. Wakati mwingine majanga haya tunayapata duniani, tunapitia machungu na mazito, inawezekana ni laana za wazazi wetu. Mpenzi mtizamaji, jiangalie mzazi wako, bal insanu ala nafsihi basira. Wewe jiangalie mzazi wako unamtendeaje kupitia hiyo hali uliyokuwa nayo, kama ni cheo. Akija mzazi wako hapa sasa hivi, halafu watu wakatambulisha huyu ni mzazi wa fulani, je, anaweza akaleta picha? Anaweza kalingana lingana muonekano na wewe namna ulivyo? Wako baadhi ya watu hata kutambulisha wazazi wao wanaona aibu, kwa sababu namna alivyo, jina alilokuwa nalo na uchumi aliokuwa nao, na mzazi wake kwenye nyumba anayoishi, mavazi aliyonayo na hali aliyokuwa nayo, anaona aibu. Kwa nini mpenzi mtizamaji tunafanya hivi? Badilika. Kama uishi vizuri na mzazi wako, mzazi wako hajakufurahia, fanya mapema maadamu tu bado yuko hai, fanya mapema kurudi kutaka radhi za wazazi. Usipofanya hivyo mpaka akaondoka duniani, basi unalaana duniani mpaka kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.